Sasa unaambiwa moja kati ya issue ambayo imekuwa ni kubwa ile kinoma noma, yeah, ni kumuhusu Kanye West. Naomba nikuulize swali kidogo kabla hatujasonga huko mbele. Naomba nikuulize hivi ni tukio gani ambalo lisha kutokea katika sports mpaka kusababisha kusimamishwa kwa hilo tukio? Unalikumbuka? Okay, sikiliza makubwa ambayo ameweza kuyafanya mtu mzima Kanye West. Unaambiwa kwamba Mnyamwezi Kanye West na tour yake ambayo anazidi kuweza kuendelea this time around, ladies and gentlemen, na hii tour inakwenda kwa jina la Ye Live 2026. Sasa unaambiwa ratiba ya mchezo wa kufuzu katika michuano ya UEFA Champions League unaambiwa kwamba imeathiriwa baada ya tamasha la msanii maarufu kutokea nchini Marekani, hapa namzungumzia Kanye West aka Ye, kusababisha uwanja uliokuwa umetengwa kwa ajili ya mchezo huo kubadilishwa. Unaambiwa hivi, timu ya FC Kairat ilikuwa imepangwa kucheza mchezo wa nyumbani wa raundi ya tatu ya kufuzu mashindano ya UEFA katika uwanja ambao ulikuwa unakwenda kwa jina la Almaty Central Stadium, lakini unaambiwa kwamba uwanja huo ulikuwa tayari umeshachukuliwa kwa ajili ya tamasha la Mnyamwezi Kanye West aka Ye ambalo linatarajiwa kuweza kufanyika kitaa kile pale cha Agasti 14 mwaka 2026, huku sababu nyingine ambazo zinatajwa kuweza kuhairishwa kwa mchezo huo kuweza kufanyika katika uwanja huo ambao unakwenda kwa jina la Almaty Central Stadium ni kwamba tayari maandalizi kama kuweza kujenga jukwaa, pia kuweza kufunga vifaa vya sauti yani sound system, pamoja na vifaa vingine kama taa vilikuwa tayari vimeshaweza kufanyika katika uwanja huo ambao unakwenda kwa jina la Almaty Central Stadium. Tamasha hilo ambalo linakwenda kwa jina la Ye Live 2026 limeshakwisha kufanya makubwa yake kwenye baadhi ya nchi. Mfano, limeshahusika katika kitaa kile pale cha nchi ya Uhispania tarehe 30 mwaka 2026 kupitia jiji la Madrid, uliweza kuhusika na bonge moja flavor kutoka kwa mtu mzima Ye aka Kanye West. Ukiachana na nchi hiyo hapo, ladies and gentlemen, big boys and girls, nchi ya Ureno anajiandaa kwa ajili ya hili tamasha ambalo lita happen kitaa kile pale cha Agasti 7 mwaka 2026. Then baada ya hapo ndipo tamasha hili litaweza kuhusika katika nchi ya Kazakhstani, ambapo litahusika pale ambapo panaondoka kwa jina la Almaty, ambapo itakuwapo ni Agasti 14 mwaka 2026. Na hili eneo ndilo eneo ambalo limesababisha mchezo wa UEFA ambao ulikuwa unakutanisha hii timu ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la FC Kairat kuweza kutafuta uwanja mwingine. That's it, ladies and gentlemen, ndani ya KASACO Media. Subscribe kwa ajili ya kuweza kuwa moja kati ya mtu ambaye anaondoka na mainfos ya kushantu ile kinoma noma. I go by the name Kelvin K, your daddy, father of six babies, disturbance master, ladies and gentlemen, the ghost is voice.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.